Kwa sababu unapokwenda kwa mheshimiwa usiende kujilambalamba, mweleze ukweli hali halisi ilivyo huku, kwa sababu mheshimiwa kuna vitu vingine vinafanyika huku hajui. Saa nyingine hata uchaguzi yeye hajui tulivyofanyiwa huku, yeye hajui. Sasa wale mabwana wameenda kula dodo, wanarudi huko ndani mambo mazuri, mambo mazuri kwa wao, kwetu sisi labda kama watazungumza baadaye na vyombo vya habari wakatulizisha kidogo, ila kwa walivyotoka mimi naona ile ilikuwa suluhu kati ya Kafu na ya Maalim Seif. Mimi nafikiri ule wito ulikuwa wa kufanya suluhu kati ya Maalim Seif na Ibrahim Lipumba, kwa sababu wale kidogo walisigana kisiasa. Nafikiri Mbatia kama shahidi wa ile suluhu. Nafikiri ndio hivyo. Sasa ni kwa sababu ni siri, watatuambia baadaye.
Mimi nimeshtushwa sana na nimeshangazwa kuona viongozi wa upinzani wamekwenda Ikulu kwa muda mrefu wamejichimbia ndani na wametoka mpaka hii leo. Sisi wananchi hatuelewi nini kilichozungumzwa. Kwa nini nimeshtushwa? Kwa sababu hasa tumeshtushwa na tumeumizwa sana kwenye serikali ya mtaa. Mpaka leo wananchi tuna viongozi ambao wateule, sio wa kuchaguliwa kama inavyozungumza kanuni na katiba. Sasa leo wale wale waliotufanya vile tukapata viongozi wa kuteuliwa wamekwenda pale, tukajua itakuwa chachu kubwa ya kuweza kukaa. Sasa kama leo hawazungumzi chochote, ninaamini wazi wale wamekwenda kujikombakomba na sio wamekwenda kueleza mambo ya muafaka na manufaa kwa wananchi na uchaguzi uwe huru na wa haki. Kwa sababu tunalia mpaka sasa tunataka tume huru, tunalia tunataka katiba. Sasa haya yote kutokana na tume huru hatuna. Na kama tuna tume huru hayawezi kutokea. Tukajua wale waliokwenda wataeleza habari hizi, wataeleza kilio hichi wanacholia wananchi. Lakini leo wametoka kimya, wamepigana miguu kama wanadansa. Kwa kweli tumehudhunika na tunaumia.
Kwanza ukimya wao, nimeona ni wapinzani, lakini kila aliyetoka anamsifu Magufuli. Sasa hapo kidogo kuna mushkeli wa upinzani wao. Sasa maana kama ni upinzani una dosari, wameshaingizia kasoro. Kwa sababu tulitegemea hawa wapinzani muda mrefu kwa kipindi chote cha miaka 4 kuingia huu mwaka wa 5 wa Magufuli. Ni watu wa kulalamika, ni watu ambao walikuwa kimlalamikia Magufuli kwa mambo mbalimbali, kwamba anawazuia wasifanye shughuli zao za kisiasa, kwamba anaminya uhuru wa demokrasia. Hata uchaguzi uliopita wa serikali ya mtaa tumeona mazingira jinsi yalivyokuwa. Kwa hiyo tulitegemea baada ya kutoka Ikulu wao waseme kwamba tumeongea na rais 1 2 3, tumeongea na rais kuhusu uchaguzi wa serikali ya mtaa ulivyokuwa, tumeongea na rais kuhusu kuminya uhuru wa demokrasia, kwa maana kuruhusu mikutano ya vyama vya siasa. Mfano, mwaka huu tunaingia kwenye uchaguzi mkuu. Kama tunaingia kwenye uchaguzi mkuu leo, unamshukuru vipi Mheshimiwa Rais kwamba amefanya vizuri, ametuita, tunashukuru, eh? Wakati amewafunga miguu, amewaminya msifanye mikutano ya hadhara. Sasa hapa kidogo ni mushkili sana. Lakini jambo la pili, tumeona sasa mfano Lipumba sasa kuja kumkosoa kiongozi wa upinzani mwenzako hadharani, kwamba sio uzalendo, sio nini, sio nini. Sasa tena uko Ikulu kwa mtu kwa kiongozi ambaye tayari alichokipinga mpinzani wako ni masuala ya elimu ambayo tayari huyu mkuu alishasema, alishatoa msimamo kuhusu kwa mabinti ambao wanaopata mimba mashuleni. Sasa kumkosoa mpinzani mwenzio kwa kweli haileti picha nzuri. Mimi sasa hivi naona kama tayari wamejipunguzia maksi fulani hivi, yani uaminifu fulani kutoka kwa wadau mbalimbali, kuonyesha kwamba sasa tuna mashaka na hawa wakuu waliokwenda kuongea na Magufuli kule Ikulu, kwamba sasa kama vile uchaguzi huu kwa vyama hivi ambavyo viongozi wake wamekwenda pale wale watatu na maelezo waliotoa yale, kuna uwalakini pale, kwa sababu watu wamesifia. Sasa haya, sasa mikutano iko wapi? Tume huru mbona tujasikia? Tunasikia wengine wanadai tume huru, wao vipi? Wameridhika na ile tume huru?
Viongozi wa vyama vya siasa walioitwa Ikulu na Mheshimiwa Rais, ni haki ya kuitwa, kwa sababu Ikulu sawa na mwembe dodo. Sasa wene maembe mazuri yaliyoiva na yasiyoiva.
Sasa inategemea ukienda kwenye embe hizo unarudije. Unaenda kula ukabaki nazo, ukala ndani ukashiba ukatoka, ukashindwa kubebea hata watoto kidogo. Maana nikizungumza wananchi kwa majibu waliotoka nao ndani viongozi baada ya mahojiano na rais, kusema ukweli sikuwaelewa, kwa sababu kila mtu alichoingia katoka kenda vingine alivyorudi anasifia tu, bwana kule ndani kuzuri. Sasa kuzuri basi umetoka na nini, ili sisi utuambie ulichotoka nacho na sisi tuone kweli ulikoingia kuzuri.